Alright, kundi la Amazing ni kundi ambalo linafanya vizuri sana sasa hivi kwenye game ya Bongo Flava ambapo yupo Izo Business pamoja na Abela Music. So, leo tuko nao ndani ya ENEWZ kupitia EastAfricaTV, right?
Of course walikuwa na tetesi kwamba wametofautiana na producer wao ambao ni miongoni mwa producers maarufu wa rap, hip hop pamoja na muziki wa Bongo Flava Tanzania, producer Dupy.
Dupy.
Palikuwa pana tetesi kwamba Dupy alikuwa hapati mkwanja wake kutoka kwenye kundi hili, ndio maana pia kazi za The Amazing zikasimama kutoka kwenye studio zake. Tumezungumza na Dupy, hii ni exclusive kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV.
Hizo story ni rumors tu, unajua sio za kweli hizo mwanangu. Na ukicheki mimi ni mmoja pia waasisi wa kundi la The Amazing ambayo namuunda ndani Bella Music na Izo Business. Kundi lilikuwa tu na jina linaitwa Amazing, mimi ndio nilitoa neno the, sawa, nikaongezea tena. Walinipigia simu tunaunda group, sawa, wakanambia tunaunda group inaitwa Amazing. Nikamwambia okay, Amazing still bado ina hang, kwa hiyo tusiongeze hapo the, kwa hiyo The Amazing. Okay, hizo rumors sio za kweli, ni kwamba The Amazing na project nao nyingi sana, ukizingatia project za kwanza zilianza kutoka hapa na pia kuna nyingi sana zinakuja. Kwa hiyo hizo rumors sio za kweli, bado tunafanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo ni uvumi tu wa watu.
Uvumi wa watu baba, na lisemwalo lipo. Pengine kuna muda mrefu sasa hivi hujakutana na hizo business hizo, pia taarifa zipo na watu wanasema kwamba hizo amekata mguu kabisa kuja Mbagala huko. Hili nalo unaliwekaje wazi?
Pia hilo swala sio la kweli. Nikwambia hizo nimekutana naye mara ya mwisho lini utacheka sana. Mara ya mwisho nimekutana na hizo kama siku 3 zilizopita. Walikuja hapa kwa ajili ya kufanya, tunafanya final ya nyimbo yao mpya inatoka. Nisingependa kutaja jina, sawa, lakini kila kitu watu wataona, watasubiria kinakuja. Hizo ni mwanangu, ni ndugu yangu, ni rafiki yangu, ni mfanyabiashara mwenzangu. Sidhani kama kitu kama hicho kinaweza kutokea. We tuko good sana, good sana brothers, yeah.
Sifa zote kwako Baba, kwani wewe ni Bwana.
Kwanza watu wakawa wajue kwamba Izo na Abela sio wapenzi. Sawa, Izo na Abela sio wapenzi, it's just business partners. Umeshanisoma. Mimi naweza nikafanya biashara na Abela, naweza nikafanya biashara na Izo, Izo anaweza kufanya biashara na Abela, Izo anaweza kufanya biashara na mimi, Abela anaweza kufanya biashara na Izo, Abela anaweza kufanya biashara na mimi. Kwa hiyo hakuna issue ya mapenzi, ni rumors tu za watu wanazungumza na nini, lakini labda tuseme kwa sababu wana mionekano mizuri ya kibiashara. So the image ambayo wame create, nyimbo ambazo wametengeneza zinahusiana na mapenzi, kwa watu wana relate. Hizo ni assumptions, lakini hakuna kitu kinachoitwa mapenzi kati yao, ni urafiki tu wa kawaida, ni masuala tu ya biashara.
Mapenzi ya kichizi kama Jiga na B, crazy in love, everybody just wanna be kama sisi, Abela na Izo.
The amazing. Love so hot that it's blazing.
Acha basi kwanza mimi niseme, sitaki upate tabu. Pete gani nikuvishe bebe,